Baada ya maswali ya muda mrefu sana, wapi ataelekea Prince Mpumelelo Dube, mwanamfalme muuaji anayetabasamu? Sasa ibwana, rasmi timu ya Yanga imekwisha kutangaza ama imekwisha kumtangaza Prince Mpumelelo Dube kuwa ni mchezaji wao rasmi ambaye anakwenda kuongeza idadi ya kikosi cha wananchi pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana juu ya usajili huu. Tunatambua wote ubora ambao alikuwa nao Prince Dube alipokuwa Azam FC, kisha yakatokea kutokea ambapo Azam ikatoa mkono wa kwaheri kwake na rasmi watu wakawa wanaanza kujiuliza, je, Prince Dube anaelekea wapi? Sasa Yanga wamekwisha kukamilisha usajili wake na tayari wamekwisha kumtangaza. Hivyo watu wengi wameonekana kuonesha imani kubwa na Prince Dube katika msimu huu ambao utakwenda kuanza hivi karibuni, watu wakiamini ya kwamba miongoni mwa timu ambazo zitakuwa tishio haswa barani Afrika na Tanzania basi ni Yanga kutokana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili. Mpaka sasa tayari klabu ya Yanga imekwisha kutangaza kumsajili Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka pamoja na Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme muuaji anayetabasamu. Hivi ndo kusema kwamba tayari Dube amekwisha kusinya ndani ya kikosi cha Yanga, lakini watu wamekuwa wakionyesha matumaini ya kwamba Dube huenda akafanya vizuri zaidi vile ambavyo alikuwa akifanya pale Azam, kwa sababu tu anakwenda kukutana na wachezaji bora, wachezaji wazuri ambao kwa wakati wote wamekuwa wakifanya vyema, wakifanya vizuri kwenye ligi mbalimbali, ukizingatia uwepo wa Max Mpia Nzengeli, lakini pia Pacome Zouzoua, hata hivyo pia Atola Yao Yao Kouassi na wachezaji wengine. Hivyo watu wakisema kwamba huenda Dube akaenda kuleta manufaa makubwa hasa katika kikosi cha wananchi kuelekea kwenye mashindano mbalimbali ambayo atakwenda kuanza hivi, ikiwemo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Ngao ya Jamii, lakini pia ikiwemo michuano ya klabu bingwa barani Afrika.